Wa West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger zimemalizika kwa klabu ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, lakini imeshindwa kutoa ubingwa wa Afrika kwa sababu ya goli la ugenini na nyumbani. Kwa hiyo Yanga alifunga goli 2-1 na USMA hapa jijini Dar es Salaam, hiyo imemuondoa kutoa ubingwa. Hapa tunakwenda kuangalia uchambuzi kiufundi wa George Ambangile mara tu baada ya mchezo huo kumalizika. Ameuchambuaje kiufundi kabisa? Ni kuombe na nikusihi, kama bado hujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na George Ambangile ameanza kuchambua mchezo huo kwa kuanza kwa kusema baada ya dakika 90 za nyumbani na ugenini kutoka Algeria, USM Alger ametoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa faida ya goli la ugenini baada ya mechi kuisha kwa jumla ya 2-2 dhidi ya Yanga. Yanga walijua wanahitaji magoli mawili ili kuwa mabingwa. Setup yao ya leo ilikuwa na dhamira ya kutengeneza uwiano mzuri wa kushambulia na kuzuia, idadi nzuri 3-4-3. Maana yake anakwenda kufanua hicho ambacho amekizungumza kutokana na mfumo ambao Yanga wameutumia siku hii ya leo wa 3-4-3, yani mabeki watatu, viungo 4, washambuliaji watatu. Anafafanua kwa namba 1, anasema 1, bila mpira wingbacks wanarudi nyuma, yani Lomalisa pamoja na Juma Shabani, ili wakuwa walinzi watano na viungo wawili juu yao, maana yake watu saba nyuma ya mpira, huku wakiwa na uhatari mbele watu watatu. 2, wakiwa na mpira wale watatu wa juu wanasaidiwa na wingbacks, yani Juma Shabani pamoja na Lomalisa wanasaidia wale watatu wa juu katika mfumo wa 3-4-3. Kwa hiyo kule mbele wanakuwa watano badala ya watatu kama ilivyokuwa. Anaendelea kwa kusema wingbacks wawili pamoja na viungo mmoja wapo, yani Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya, na kwa idadi ya wachezaji inakuwa sita kule mbele. Kwa hiyo kule sita, wao watatu tena wanakuwa mbele pale Yanga anapokuwa anashambulia. Lakini akiwa anashambuliwa wale wingbacks pia Juma pamoja na Lomalisa wanarudi nyuma na wanakuwa wanalindwa, mabeki wanaolinda wanakuwa wangapi? Wanakuwa pia watano. Anaendelea kwa kusema nafikiri USM Alger ni kama vile walikutwa na mshangao, ni kama vile hawakujua kama watakutana na Yanga ambao wapo aggressive, sharp, quickly, na matokeo yake USM Alger walishindwa kucontrol mchezo, yani kuutoa kwenye kasi na kupoozesha. Matokeo yake walikuwa wanacheza mdundo wa Yanga mechi ya spidi. USM Alger kila wakijaribu kuutanua uwanja kwa kutumia mawinga wao wawili ili kuitanua safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga wapate space katika katikati na nyuma ya walinzi wa Yanga, walishindwa kwa sababu ya umakini wa Yanga. Mipira ya juu, mipira ya chini, 50 kwa 50, mipira mingi ya Yanga walishinda wao. Ndio maana kuanzia dakika ya 70 hivi USM Alger waliacha kutafuta goli na kuanza kulinda walichonacho kwa kurudi nyuma, kuzuia na kutumia mbinu ya kupoteza muda. Mkakati mzuri sana kwao. Anaanza note, yani vitu ambavyo ameviona yeye katika mchezo, vitu vya kukumbuka katika mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger. Moja, noti ya kwanza nakwambia, ukiacha penati na ile faulo iliyopigwa cutback, pengine ndio nafasi pekee za USM Alger leo walipata shida kuifunga Yanga. Mbili, Yanga walifanya vitu vingi kwa usahihi, sehemu pekee ni fesi ya tatu kutengeneza na kufunga zaidi, ndiyo iliyoangusha hasa kwa kuamua kucheza mipira mirefu sana ambayo ni rahisi kwa USM Alger. Tatu, Kapitano Mwamnyeto, Mudathir Yahya pamoja na Sure Boy, bila kumsahau Musonda Energetic walikuwa fire sana leo. Erebonye mtu sana huyu ni striker kutoka pale USM Alger, anakuambia ni mtu sana, mtu sana. Diarra what a goalkeeper. USM Alger walikuwa smart mechi ya kwanza, yani mechi ya kwanza dhidi ya Yanga jijini Dar es Salaam walikuwa smart sana, walifanya kila kitu kwa usahihi, lakini mechi ya siku ya leo walikuwa kawaida sana. Mashabiki wa Yanga najua inawauma.
Kupoteza mechi, lakini mjivunie timu yenu. Full time USM Alger 0 Yanga Sports Club 1, aggregate 2-2, na USM Alger anakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yake. Bana, hicho ndicho ambacho George Ambangile amekichambua siku ya leo, Yanga dhidi ya USM Alger. Asante na nikutakie siku njema.